Ana maongezi na nyinyi. Sikilizeni.
Kijiji wa kijiji cha Sambala, nimewaita kwa jambo moja. Hakuna siyotambua kuwa baba yangu amefariki, na baba yangu ndio alikuwa mfalme. Kuanzia sasa mimi ndio mfalme kama mtoto wake.
Ah we, hujaapishwa bado, mpaka uapishwe ndio uje kuwa mfalme.
Haina lakini. Hilo ndio jambo nilikuja kueleza.
Tukubaliane na hilo.
Naona kuna pingamizi. Nawapa masharti na wenzenu mkawafikishie. Nahitaji ukilima yale mazao yote, ukipata gunia 10, 5 za mfalme, 5 za kwako.
Haiwezekani.
Haina kusema haiwezekani. Swala la pili, ukiwa na mashamba zaidi ya matatu, nasikia tukuachie moja, mawili tunachukua.
Ah we, mashamba huo utawala sio mzuri. Sio kivo.
Unabisha? Ndio. Simama juu. Simama. Sogea pale. Kaa hapo. Kaa hapo.
Inaonekana katika watu wewe ndio bishi. Hatuna haja ya kumwacha huyo. Tuondoke naye. Kamata. Nje shamba hili ndio hapa.
Mkono. Sasa mfalme. Niko naomba kitu kimoja. Sasa hivi kuna mambo kidogo nataka niyarekebishe. Tumaini jioni tutaonana.
Haina shida. Tunaondoka na huyo. Tutajua cha kufanya huko mbele.
Sawa sawa.
Pita. Hivi kwa makini. Sawa. Haina haja ya kuondoka nao. Mtu kama huyo anafaa adhabu. Hebu mloke kwenye maji hapa. Unaona maji? Hatuwezi tukamwacha hivi hivi. Lazima apigwe viboko vitatu. Na hii ndio adhabu ya kila mtu atapiga utawala wa mfalme. Twende. Ondoka.
Za huko mtoka? Uko safi kabisa. Safi. Vipi? Niambie. Wewe umetoka wapi? Muda ule tuloachana pale sisi ndo kwenye mizunguko. Ila kweli ni kwamba ukipata gunia 10 eti umpatie gunia siku. Hivi yule ana akili kweli?
Kwanza atupa masharti kibao. Hata babake tu moja kutupa masharti kama hayo. Masharti yanabana. Kwanza kama mimi nilipotoka tu hapo kwenye kikao, yaani ile kuinuka nikayaacha pale pale. Sijaondoka hata na hii.
Kwanza mimi sijapata kuona wakati kama huo. Wewe unafikiri nani anaondoka naye? Afu yule utawala kauchukua kinguvu. Kimabavu yani. Kweli kabisa. Yuko unaelekea wapi? Nyumbani. Basi sawa, si ngoja tuende. Basi haina shida.
Sawa.
Sawa. Wewe dada yenu nini? Unaenda naye wapi dada yenu?
Watu na dada zao.
Usipende kukunja uso mwanangu.
Mwakee.
Mwakie.
Sikia umeita.
Ndiyo nimekuita. Nina maongezi na wewe. Huo utawala wako unaotawala sio.
Kwa nini mama?
Sawa. Utawala wako mbaya. Utawala unaitawala wewe tofauti na marehemu baba yako.
Labda mama nikuulize kitu. Wananchi awali hawalimi mazao katoka.
Kulima unajilimia wenyewe, mazao yao wanajilimia. Lakini kuna utawala wa kukaa na watu vizuri na kupanga kama alivyokuwa marehemu baba yako.
Lakini wewe uongozi wako sio mzuri. Watu hapa wanakuja wanashtakia, wananchi wengi wananishtakia juu ya tabia zako.
Sihitaji ushauri wa mtu yoyote.
Kaka, kwa ajili gani unataka kumsikiza mama?
Nashindwa kumsikiliza kwa sababu hataki kunielewa.
Mwanangu, hata mimi mama yako hutaki ushauri wangu?
Nimeshaongea. Sihitaji ushauri wa mtu yoyote.
Sawa, utaona litalokukuta na usinihusishe kwa lolote lile. Utajijua mwenyewe. Umemwona kaka yako eh? Mwendo anapoendea huko sio kuzuri. Sasa utamsikia litalomkuta, mimi si kwa sababu wananchi hawataweza kukubali na hizi tabia zake anazozifanya. Ni kweli.
Hivi rafiki yangu, hivi unaonaje uongozi wa kakako anavyowatesa wanakijiji?
Sisi tulimshauri na mama. Hata hajatusikia wala nini, hataki ushauri wa mtu. Wewe mwache. Utampata atajua mwenyewe.
Lakini mkiendelea tu kumshauri, mnachoona mie.
Hataki ushauri wa mtu yoyote.
Haya.
Ndugu zangu, tumekuja kuweka kikao huku. Unajua kwamba mfalme ambacho anachokifanya, dada zetu, ndugu zetu wengi wanateketea. Mimi naona tungetumia jambo lenye akili na kumua mfalme, maana hata mimi linaniuma.
Ni kweli. Mimi labda nilikuwa naomba na wazo moja. Kwa nini tusimchague mtu aende katika kijiji cha pili akaombe msaada?
Haswa wewe umeongea. Na kama itakuwa hivyo, basi tumchague mmoja wetu hapa. Kwa maana hii siri yetu wenyewe. Kwa hiyo tukichagua mtu mwingine akienda kumwambia mfalme, sisi sote tutakuwa matatani katika maisha yetu na tutauawa. Kwa hiyo mnaonaje tukitoa mmoja mmoja kati yetu?
Ni kweli unaoliongea. Tumchague mtu hapa hapa ili aende.
Ndio.
Unaonaje tukuchagua wewe?
Ujue
Haki haina budi kusema wala kuwaza. Hivi fikiria wangapi wamefariki katika kijiji chetu. Isitoshe mfalme wetu tulikuwa tunamtegemea atongoza kwa amani, ameshauawa. Tena sio kwa kufa, ameuawa.
Naona ulivyoongea kama umenipa ujasiri moyo wangu. Mama yangu alivyonipa jina la haki, itabidi nitende haki zote. Kesho asubuhi nataka wewe na wewe unisindikize kijiji cha pili, alafu nyinyi mtarudi.
Una uhakika na unachokiongea? Basi haina shida.
Sawa kabisa, sawa.
Sawa, haina shida.
Wewe kijana, wewe kijana, wewe kijana, kijana. Kwa nini unataka kujinyonga?
Nataka kujinyonga kwa sababu nimechoka maisha ya kijiji chetu.
Umechoka na maisha ya kijijini kwetu?
Ndio.
Kwa hiyo ndio umeamua kujinyonga?
Mfalme anatutesa, mfalme anawatesa mama zetu. Mababa zetu wanakufa, madada zetu wanakufa mara kwa mara.
Wanakufa mara kwa mara? Kwa hiyo ndio umeamua kujinyonga?
Ndio, nimechoka na maisha haya.
Sikiza kijana, kujinyonga kwako sio kumaliza matatizo. Kwa hiyo unatakiwa uache kujinyonga, unatakiwa ushuke kwenye kamba yako, twende kijijini tukayaongee matatizo yatakwisha.
Mtayamaliza kweli?
Nakwambia uniamini mimi, yataenda kuisha.
Mtayamaliza.
Tutamaliza. Mimi nitaenda kuwaita wazee wenzangu, tutayaongea, tutayamaliza. Kwa hiyo fungua kamba yako tuondoke kijijini. Twende.
Malangwa. Malangwa njoo.
Okay.
Mfalme ana mazungumzo na wewe. Msikilize.
Ndio mfalme.
Nimekuja kwa jambo moja. Nahitaji shamba lako.
Unataka shamba langu hili? Ili ulifanyie nini?
Mtu kama wewe huwezi kumiliki shamba zuri kama hili. Ili napaswa kumiliki mimi mfalme.
Haiwezekani mfalme. Sababu shamba hili ni shamba langu, shamba la wanangu.
Itawezekanaje shamba langu lichukua weye?
Inaonekana ni mzuri wa kujitetea, lakini bado hujamaliza tatizo. Nachohitaji, unatoa shamba, hutoa shamba.
Sikiza mfalme, baba yako kipindi cha utawala wake alikuwa anatuongoza vizuri sana katika kijiji hiki.
Swali nzuri. Umeshasema utawala wa baba yangu na huu ni utawala wangu,
Lakini leo weye mbona unaenda ndivyo sivyo?
unatoa shamba, hutoe shamba.
Kusema kweli mfalme, shamba sitoi.
Inaonekana hutaki kunielewa. Kijana, nahitaji kichwa chake.
Sogea.
Sogea wewe.
Wewe. Umesema toa shamba.
Acha kelele, unapiga kelele za nini?
Na huu ndio mfano. Kila atanipinga lazima afe. Twendeni. Kijana,
Na mfalme.
unisikilize kwa makini. Unatambua wanakijiji wote wanatuchukia sisi.
Ndio mfalme.
Tuhitaji tudumishe ulinzi ili asiwepo mwanakijiji wote kuingia katika ngome yetu.
Sawa sawa mfalme, nimekusikia.
Uko tayari?
Niko tayari.
Kuwa makini.
Nahisi hapa nitafika. Nyinyi rudini. Ila naomba msimwambie mtu yoyote kijijini. Mimi naenda.
Sawa ndugu yangu, kuwa makini sana. Nyosha njia hii moja kwa moja, ila kuwa makini sana na walinzi wa humu kijijini, kwani ukionekana ndio mwisho wako. Ila ndugu yangu, tunakutegemea wewe. Fanya
Sasa usiwaambie watu wote huko kijijini. Mimi niache mimi.
kuwa makini, kuwa makini.
Za nyumbani.
Nzuri tu.
Karibuni sana.
Asante. Malikia, mbona mwanao siku hizi anaongoza vibaya?
Bebe. Mwanangu huyu, mwanangu bwana namsema sana, lakini bado hanielewi huyu mtoto. Hata sijui nimfanye nini. Ila nitawaita watu wazima wakae kikao, tukijadiliane, wamseme, huenda atajirekebisha. Sawa ndugu zangu. Sawa.
Malikia, haya ndo tuliyokuletea.
Sawa, nashukuru sana kwa kunifahamisha. Nitayafanyia kazi. Mungu atatusaidia